Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Victoria Nakajumo, natokea kanisa la Mtakatifu Petro na Paulo Mwenge, Dar es Salaam. Tumekuwa na safari pamoja na kwaya ya Alfa na Omega siku ya leo. Wako wanakwaya 21 na viongozi tuko watatu, jumla yetu ni 24. Tumekuja kwa ajili ya ziara ya mafunzo kujifunza mambo mbalimbali ambayo yalifanyika zamani, ambayo sisi kama Wakristo wa Anglikana tumeweza kuyasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye vitabu mbalimbali, lakini leo tumepata fursa hii kufika hapa Dayosisi ya Tanga, kanisa la Misalabani. Kwa kweli tumeweza kuzunguka maeneo karibu yote, lakini tumeweza kupita sehemu mbalimbali. Kwa mfano, tuliweza kusikia kwamba mwanzilishi wa kwanza wa kanisa la Anglikana alikuwa anaitwa Frank Winston, ambaye alikwenda kule Zanzibar, lakini baadaye akaja hapa Misalabani. Tumeweza kuona sehemu ambayo alikuwa anahudumia, lakini vile vile tumeweza kuona hata alipozikwa yeye. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kitu kilichotufanya tuje huku ni kuweza kuyajua yale sasa yaliyofanyika na kanisa la Anglikana. Mimi nafikiri kwa kuja kwetu sisi ambao baadhi yetu kuona haya mambo yalivyokuwa yanafanyika, itatusaidia sisi kwenda kushare na wenzetu kule kanisani kwetu, lakini pia kwa Wakristo wengine, ili waweze nao kuja wajifunze, tuone tunapiga hatua vipi. Kwa sababu kwaya kama kwaya sio waishie tu kuimba, lakini pia waweze kuyafanya yale ambayo yamefanyika na waliotangulia. Kwa hiyo tunaahidi kwamba ujio wetu hautaishia hapa, tutaweza kujipanga na kuweza kuwashawishi na wengine waje waone yanayofanyika mahali hapa, ili tuweze sasa kurudisha ile hali halisi ya kanisa la Anglikana.
Sisi ziara yetu kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga imekuwa ya baraka sana. Tumemshukuru Mungu tumefika salama katika kituo hiki cha Magila ambapo tulitegemea tutakuja kuona mambo mengi, na ni kweli tumefika, tunamshukuru Mungu. Kituo ni kizuri, pamoja na mengi tumeshaelezwa, hususan mwanzilishi Frank Winston, maisha yake aliyoishi mwanzo, ambapo kupigania mpaka kituo kuja kukaa kwenye ukamilifu wa kuweka historia ya Ukristo katika kanisa la Anglikana Tanzania. Kiuhalisia sisi hii safari ya uinjilisti tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaweza kutoka hapa tuna kitu ambacho tumekipata ambacho kinamweka Mkristo kujua kwamba Anglikana ilianzia wapi. Ni mazingira mazuri na utofauti upo, yaani utofauti mkubwa sana upo. Tunamshukuru Baba Joe pale ametupeleka vituo kadhaa. Tuna vituo vile vya Yesu msalabani, vile vituo sisi makanisani kwetu kule kuna unapita mle ndani vimebandikwa, lakini tumeona sisi huku kuna utaratibu viko nje. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ni kama Yesu alikuwa anapitia pale, yani kuenda kule Golgotha. Kwa hiyo kiuhalisia na washauri na nawaomba wafike waje wajifunze. Kiuhalisia majengo yako vizuri, hayajabadilishwa, yako na uhalisia wake katika kuweka historia ya Anglikana Tanzania.
Mtazamaji, ni kwaya ya Kanisa Anglikana Mtakatifu Petro na Paulo ambayo inapatikana katika Dayosisi ya Dar es Salaam. Kwaya hii imefanya ziara ya kitume na uinjilisti Kanisa Anglikana Magila Msalabani. Kanisa hili linapatikana katika Dayosisi ya Tanga, Archidikonari ya Magila, kilomita chache kutoka stendi ya magari Muheza mjini. Lakini mara baada ya ziara hii kupita katika eneo hili la Magila Msalabani, kwaya hii itafanya ziara ya uinjilishaji katika Kanisa Anglikana Kristo Mfalme Makorora ambalo lipo katika jiji la Tanga na Archidikonari ya Pwani. Kumbuka ziara hii ni ya kitume, ziara hii ni ya uinjilishaji. Katika Kanisa Anglikana Kristo Mfalme wa Makorora, kwaya hii itadumu kwa muda wa siku tatu kuanzia leo tarehe 12 Julai, tarehe 13 na 14 Julai mwaka 2024, siku ya Jumapili, ambapo watashiriki misa takatifu, hatimaye kurejea jijini Dar es Salaam. Tuwatakia safari njema ya utume na uinjilishaji. Asanteni sana na karibu tena Magila Msalabani.